Sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu ya kipelelezi na mapigano iitwayo Wakala wa Siri. Tuko tumeishia pale ambapo mtaalamu Otieno Sergeant alikuwa ameondoka kule kwa babu yake mara baada ya kumzika na kuuza mifugo na mashamba ya babu yake. Akamekuja mpaka jijini Dar es Salaam. Alichukua chumba Mtoni Mtongani, akamenunua kitanda na godoro. Sasa alikuwa ameanza maisha mapya ya kujificha, maisha kama ya panya, na ndo alikuwa ameanza kuyaishi. Aligeuka popo, akalala mchana na kutoka usiku kwenda kuzunguka zunguka katikati ya mji. Mtoni Mtongani mpaka kwa Azizi Ali alikutana na mateja wa launga wengi sana. Alisikitika kuona vijana wengi walikuwa wanateketea kwa madawa kulevya. Hii yote ni nguvu kazi ya taifa inayopotea bure tu. Laiti vijana wangekuwa hawajajiingiza kwenye uraibu huu, basi familia zao zingenufaika sana na nguvu zao. Sajenti alikuwa anajiwazia mwenyewe akiwa anatembea pata mida ya saa 5 usiku akiwa maeneo ya Uhasibu akirudi zake getoni kwake. Magari yalikuwa yamepungua kwa kiasi kikubwa. Mtu mmoja mmoja ndiye ambaye alikuwa anaonekana akitembea. Ghafla binivu Sajenti akashtuka kuona kundi la vijana wapatao 7 wakiwa wamesimama mbele yake. Walikuwa ni vibaka, mateja wa Temeke ambao kundi lao walikuwa wanaliita chura maji ya moto. Vijana hawa walikuwa ni moja kati ya makundi tishio katika jiji la Dar es Salaam. Walijulikana kwa uporaji, ubakaji na uvunjaji, na hata mara nyingine walikuwa wakisababisha mauaji kwa watu ambao walionekana ni wabishi wakitaka kuwapora. Leo alikutana na Sergeant, mtu hatari mwenye rekodi chafu ya mauaji, komando mwenye mafunzo ya kiwango cha juu ngazi ya kimataifa. Hawakujua mtu waliyemtaitisha haraiti, kama wangemjua huenda wasingethubutu hata kupita njia hiyo, achilia mbali kumsimamisha. Walifanana kama kundi la mbwa mbele ya simba dume lenye asili ya kupokonywa ufalme. Wewe, hebu toa kila kitu ulicho nacho jomba. Kiongozi wa vijana alikuwa amemwamrisha Sergeant. Salama wakubwa, uungwana ni kupeana salamu kwanza. Sergeant akawa ameongea akiwa anajiandaa kuwakabili. Hizo si hazituhusu. Tunachotaka ni pesa. Toa pesa, simu weka haraka sana hivyo chini, vinginevyo tutakugeuza mishikaki. Kiongozi wao aliongea wakati tayari wameshamzunguka na kumkaribia wakiwa wameshika silaha za jadi. Sina chochote wakubwa. Fala ni wewe. Una chochote kile? Eh? Nini kimekufanya utembee usiku wote huu? Hatutaki kujua umetoka wapi. Tunachotaka ni pesa. Kijana mmoja alikuwa ameongea akiwa amemchapa kirungu cha mgongo Sergeant. Hata kutaka kupoteza muda, alianza na yule alikuwa amempiga kirungu ambaye alikuwa yuko upande wa nyuma yake. Kinachoendelea msikilizaji, tutakijua katika sehemu hii ya 4, kwa sababu tulikuwa tumeishia hapo katika sehemu iliyopita. Mtunzi wa simulizi hii tam anaitwa Robert Hellel. Director weni ndo ambaye nakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX App, WhatsApp ni 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Wakala wa Siri, yani Secret Agent. Alimrushia teke kwa upesi usiotarajiwa. Teke likampiga kwenye shingo yake na kijana akadondoka chini. Walishikwa na butwaa, na kabla akili yao haijakaa sawa, Sergeant alimrukia kiongozi wa wale vijana teke la kifua akadondoka chini. Hapo kizaazaa kikaanza, moto ukalipuka. Sergeant alikuwa amechochea kuni kwenye tanuru la moto, tena kamwagia na mafuta ya petroli juu. Wale vijana walimfuata na kumshambulia kwa pamoja wakiwa na silaha zao za jadi. Sergeant kwa nguvu alipangua na kuwaangusha wote chini. Jambo moja ni sahau kuelezea ni hili. Vijana wale wengi wao walikuwa ni mateja, afya mgogoro. Walikuwa na miili dhaifu ambayo kwa macho tu walionekanika ni watu wasiopata milo mitatu kwa siku. Ilifanya wawe na miili dhaifu na ngozi iliyokuwa imefubaa sana. Walikuwa na kila dalili za hali ngumu ya maisha, mafukara wasiohitaji kujitambulisha. Hiyo ndio sababu Sergeant alikuwa amewashinda nguvu. Sergeant aliwapiga mpaka wengine wakakimbia, huku wengine wakiwa wamezirai pale chini. Mmoja ndiye ambaye alikuwa yupo mikononi mwa Sergeant. Sergeant akamchukua. Nisamee mjeda. Nikaushie tu blaza, tafadhali bro. Yule kijana aliyekuwa amebebwa na Sergeant aliongea kwa sauti ya kuonewa huruma, lakini Sergeant alimchapa kofi zito la uso kisha akamefoka. Kelele. Ukisema tena na kutoa roho yako. Hapo kijana akashika adabu huku akiwa ameshika uso wake kwenye maumivu ya kibao alichokuwa amepigwa na Sergeant. Kibao kile kilikuwa ni kizito mno. Pengine hicho ndicho kilimfanya mpaka ielewe kauli ya Sergeant kwamba aache kelele, vinginevyo angetolewa roho yake. Sergeant akamchukua kijana mpaka kwenye chumba alichokuwa amepanga, akaingia naye ndani. Kisha akainama uvunguni mwa kitanda akatoa maembe mawili, akampa embe moja yule kijana, na wote wakaanza kula maembe. Sitaki kudhuru wala sijapenda kukupiga, lakini sikuwa na njia nyingine kutokana na uovu wenu.
Naitwa Peter Mirambo, ukipenda niite PM. Wewe waitwa nani rafiki? Sajenti alifukuza ukimya wa kile chumba akamuuliza swali yule kijana. Naitwa Faisali Athumani, alimaarufu kama Osama. Sina jina jingine bro. Kijana alijitambulisha mara hiyo hofu ikiwa imempungua. Vizuri, umefikaje hapa na ukaweza kuwa kibaka? Hujui kama huo ni uhalifu Osama? Hauogopi kukamatwa na vyombo vya dola labda? Sajenti akawa ameuliza. Vyombo vya dola? Bro, unachekesha sana. Vyombo vya dola ningeviogopa kama kusikia na rushwa. Osama alijibu akiwa na nyonya kokwa la embe aliyokuwa amepewa na sergeant. Kwa hiyo wewe huogopi kabisa polisi? Ah, mbona uamini kama siogopi? Au bro wewe ni polisi nini? Osama aliuliza hofu ikiwa imeshika uso wake. Hapana, ila nimeshangazwa na maelezo yako. Sergeant akawa ameongea lakini alikatishwa. Sisi vibaka hofu yetu ni kuuawa tu na raia, lakini kuhusu polisi kwa kweli hatuogopi hata kidogo. Nimeshaingia sero mara kibao na kutoka nikiwa na kosa la ubakaji, wizi na uvunjaji pia. Osama kaongea kama mtu ambaye alikuwa anajisifu huku akiwa anamtizama sergeant kama mtu ambaye alikuwa amekuja mjini siku ile asiyekuwa anajua mambo ya mjini. Kwa nini waogopi polisi wakati nyinyi wahalifu? Sergeant akauliza kwa msisitizo. Ah, bro PM, nikujibuje unielewe? Nimekuambia rushwa ndio mbeleko yetu. Siku rushwa ikitoweka nasi pia tutahofia polisi. Mimi hata sasa hivi unikamate hapa na kunipeleka polisi na kuhakikishia kesi haitofika mahakamani. Tutahonga polisi na nitaachiwa tu. Mara nyingi nimefanya hivyo. Osama aliongea muda huu akiwa anatoa maelekezo yaliyomfanya sergeant aridhike. Haya, nimekuelewa. Hujanijibu swali la pili. Lipi tena? Kwani uliniuliza mangapi? Nimekuuliza ilikuwaje mpaka unaishi maisha haya ya uhalifu. Umekumbuka sasa? Sergeant akamuuliza Osama akiwa anaosha mikono yake baada ya kumaliza kula embe. Ah, nimekumbuka. Ah, bro, tamaa mbaya ise. Yaani kupenda mambo ya mkato ndo kuliko nifikisha mimi mpaka hapa. Kama sio kupenda mkato, huenda mpaka leo hii nisingelikuwa hapa. Ningelikuwa mtu msomi tu ambaye ninaheshimiwa. Hapo kama ametoa sigara yake iliyokuwa mfukoni, ilikuwa imevunjika, nadhani ni kutokana na mbilinge mbilinge ya kupigwa mabuti na sergeant muda ule. Unaniruhusu niwache na kuvuta? Akamuuliza sergeant. Hamna shida, endelea. Tamaa ilikufanyia mpaka leo hii umekuwa mhalifu? Tamaa ya kuwa na maisha mazuri iliniingia nilipofika kidato cha pili. Nilipokuwa nasoma shule ya sekondari Mugabe pale Sinza. Rafiki zangu ambao nilikuwa natembea nao ndio ambao walinishawishi mimi mpaka nikaingia kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya. Wao walikuwa wakivaa nguo nzuri, viatu vizuri, pia walikuwa na simu kali ya ise za bei ya juu sana. Mwanzoni nikawa nimekataa, kwani nilikuwa najua kwamba nikijiingiza katika biashara hiyo ni kuhatarisha maisha yangu. Lakini rafiki zangu wakawa wameniwekea vikwazo mno. Hawakutaka tena kunilipia pesa ya chai na chapati, wala hata hawakutaka kunipa pesa ya chakula cha mchana. Kwani hukuwa unapewa pesa na wazazi wako? Sajenti kama mkatisha Osama kwa swali. Ah, mama alikuwa ananipa pesa ya nauli tu, shilingi 400. 200 kwenda, 200 kurudi. Kwetu tulikuwa ni maskini. Mamangu alikuwa anatembeza mchicha. Kipato kilikuwa kinamkidhi. Najua unafikiria habari za babangu. Sikulelewa na baba. Mara ya mwisho kumuona baba nilikuwa niko na miaka 6. Mama aliniambia kwamba alikuwa ameenda South Africa kutafuta maisha. Osama akaongea kama mtu mahiri sasa wa kusimulia story. Alikuwa ametuliza uso wake ukikumbuka mengi sana. Sajenti naye alijikausha kumsikiliza, ungedhani alikuwa anamsikiliza mhubiri wa siku za mwisho. Basi ningefanya nini? Nikajiunga na rafiki yangu ambaye kwa sasa hivi nasikia yupo kwenye meli ya Ambagoni. Meli ya Ambagoni? Sergeant akashtuka kusikia habari za meli ya Ambagoni. Alipoteza umakini na kujikuta akiwa na hamaki kwa sauti kubwa. Ni kama alikuwa amesikia jambo kubwa linalotisha sana. Hakutegemea kabisa kama angeweza kusikia habari za meli ya Ambagoni kutoka kwa Osama. Sasa akajua Osama atakuwa na taarifa nyingi za siri ambazo alikuwa akizitafuta kwa muda mrefu. Mbona umeshtuka? Unaifahamu meli hiyo? Osama kauliza baada ya kumuona Sergeant akiwa ameshtuka. Mbona umeshtuka? Unaifahamu meli hiyo? Osama kauliza baada ya kumuona Sergeant akiwa ameshtuka. Hapana dogo. Endelea. Wewe rafiki yako anaitwa nani? Omari Saidi. Osama alijibu. Moyo wa Sergeant ukapiga pa. Alimkumbuka Omari Saidi, alikutana naye ndani ya meli ya Ambagoni. Sasa hapo akajihakikishia kwamba maneno ya Osama yalikuwa ni ya kweli kabisa. Hapo akataka kujua zaidi, aliona kuna kitu anaweza kukipata kutoka kwa Osama. Osama akaendelea kusimulia. Mamake Omari alikuwa ni konda wa Mbagala kwenda makumbusho. Alikuwa ni rafiki ya mamangu mimi. Urafiki wa mama zetu ndio ukatufanya mimi na Omari tuwe marafiki.
Tena ndugu kabisa. Omari akanipeleka kwenye vilinge vya madawa kulevya, huko wanapouzaga na wanapovuta pia. Basi nikapewa elimu ya biashara hatari sana. Mimi nilianzia kuwa msambazaji wa dawa za kulevya pale pale mtaa wa Tandale. Bahati nzuri mji wa Dar nilikuwa na ufahamu vizuri sana. Hivyo mitaa yote yenye wateja wetu nilikuwa nasambaza. Hapo akameza mate huku akiwa anawafukuza mbwa ambao alikuwa akimng'ata miguuni. Na mimi nikawa nimeanza kupata vijisenti ambavyo vilisaidia shuleni na pale nyumbani. Hiyo ikanifanya niingie rasmi na kuongeza juhudi za uuzaji wa madawa ya kulevya. Pengine ungetaka kujua ni aina ipi ya madawa ambayo nilikuwa naiuza. Nilikuwa nauza cocaine na heroin, bangi na mirungi. Samahani kwa kukatisha, hukuweza kutambua madawa hayo yanatoka wapi na mpaka yanafika kwako yamepitia wapi? Sergeant akauliza. Cocaine na heroin nilisikia kwamba zinatoka Mexico na Brazil huko. Aliambia Omari kwamba kwenye ile meli ya Ambagoni. Lakini mirungi na bangi nyingi huzalishwa hapa nchini. Cocaine na heroin huingia nchini kwa njia tatu: viwanja vya ndege, bandari bubu na njia ya magari. Mara nyingi hupenda kutumia njia ya magari na bandari bubu, kwani huku hakunaga ukaguzi mkubwa tofauti na kwenye viwanja vya ndege. Madereva wengi wa malori ndio ambao hutumiwa zaidi. Hawa wanatoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Pia baadhi ya misafara ya viongozi wakubwa wa kimataifa hutumiwa kama fursa na baadhi ya viongozi wasio waaminifu. Wasanii wakubwa baadhi yao husafirisha madawa kwa kumeza. Wengine huagizwa na viongozi wa nchi. Unakuta msanii mkubwa akitoka Marekani anakuja hapa nchini kufanya tamasha la burudani, lakini nyuma yake kaja na mzigo wa maana. Osama alimeza mate. Sergeant alikuwa anamsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Ilikuwa ni simulizi ambayo kwa Sergeant ilikuwa na msaada kwa sehemu kubwa kutokana na kazi yake ya upelelezi. Pia wachungaji wakubwa baadhi yao ni wauzaji wazuri wa madawa ya kulevya. Kupitia mikutano yao ya kimataifa husafirisha madawa hayo kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. I say, mbona jambo mengi sana na makubwa kiasi hicho? Inakufikiaje wewe? Sergeant alikuwa ameongea akiwa anamkatisha Osama. Mimi mzigo nachukulia kwenye vilinge vya madawa kulevya. Hapo ndipo sokoni. Unaweza kwenda kuuza au kununua. Unaweza kwenda ukakuta kilinge hakina mzigo ukauza, au ukaenda kununua mzigo na kwenda kuuza sehemu nyingine. Osama alijibu kisha akamtazama Sergeant kama mtu ambaye alikuwa anamwambia aulize swali jingine. Masoko ya mitumba ya nguo yanafahamika. Mboga mboga tunayajua. Sasa mtu anajuaje kwamba hili ni soko la madawa ya kulevya? Sergeant akauliza kama mwanafunzi mwenye nidhamu. Vizuri. Kuna ishara kadhaa huwekwa na wauzaji na watumiaji wa madawa ya kulevya. Ishara ya kwanza ni kuning'iniza viatu juu ya waya wa nguzo za umeme. Uliwahi kuona viatu vilivyoning'inizwa juu ya waya za nguzo za umeme bro? Osama alimuuliza Sergeant. Ndio Osama, nimewahi kuona. Ulijiuliza ina maana gani? Osama akamuuliza akitabasamu. Kwa kweli ninaonaga tu, ila sijawahi kujiuliza. Mimi nikajua kwamba ni wahuni tu ambao wago wanakuwa wamefanya hivyo, kumbe ni ishara. Ya, hiyo ni ishara ya kwamba eneo hilo ni soko la madawa ya kulevya. Lo, I say, sikuwahi kabisa kufikiria hata kidogo. Sergeant alizungumza akiwa anashangazwa na ishara hiyo ya soko la madawa ya kulevya. Basi ipo hivyo. Sehemu nyingi zenye ishara hiyo ni masoko ya madawa ya kulevya. Japo sio kila sehemu, kutokana na kwamba wengine hurusha viatu juu ya nyaya za nguzo za umeme bila ya kujua maana yake ni nini. Ila tambua kwamba sehemu nyingi humaanisha kwamba ni masoko ya madawa ya kulevya. Hapo akanyamaza, akajilaza kalalia mgongo, kisha kaendelea. Ishara ya pili, majengo yenye michoro na maandishi ya kihuni. Michoro hii waga ipo kwenye kuta na majengo yasiyokuwa yanakaliwa na watu, majengo ambayo hayajaisha. Hapa waga ni soko la watumiaji asilimia kubwa sana. Osama kaongea na muda huu akawa anapiga miayo, alikuwa amechoka yapata saa 8 za usiku. Sajenti baada ya kutosheka na maelezo ya Osama alimruhusu akaondoka. Akabaki akitafakari mambo yote ambayo alikuwa amesimuliwa na Osama. Ilikuwa ni mambo mazito sana ambayo hakutegemea kama angeweza kuyasikia. Kilichomshtua zaidi ni kusikia habari za Omari. Hakutegemea kabisa kwamba siku hiyo angekutana na mtu anayemfahamu Omari kwa undani kabisa. Basi bwana, upepo wenye ubaridi ulimpiga kwenye kifua wakati akiwa anaendesha pikipiki. Bado giza lilikuwa limefunika dunia huku nyota zikiwa zimepamba anga. Hiyo ilikuwa ni saa 9:30 za usiku wakati Sergeant Warioba alikuwa juu ya pikipiki akiwa maeneo ya Kongowe akielekea Mwembe Mtengu. Alikatisha kushoto barabara ielekea Kigamboni ambapo ndipo Mwembe Mtengu ilipo.
Hiyo ilikuwa ni mara yake ya pili kupita katika barabara hiyo. Mara ya kwanza ilikuwa ni kipindi kile akiwa anamfukuzia yule mtu mweusi kama Msudani ambaye alikuwa yuko ndani ya gari aina ya Subaru. Ni miaka mitatu iliyopita tangu apite barabara hiyo. Mazingira kwa sehemu kubwa yalikuwa yamebadilika, na hicho ndicho kilimfanya mpaka aendeshe pikipiki kwa mashaka ya kupotea. Alihisi amepasahau, lakini alipofika sehemu inayoitwa Toa Ngoma alitambua kuwa bado alikuwa hajapapita Mwembe Mtengu. Hatimaye alifika Mwembe Mtengu, kisha akakata upande wa kulia. Moyo wake ulilipuka baada ya kuona jumba kubwa lenye geti jeusi. Alikumbuka jumba lile ambalo miaka mitatu iliyopita limanusula lingeondoka na roho yake. Alipunguza mwendo kisha akasimamisha pikipiki mahali ambapo anakumbuka kijana Joseph alikuwa amepigwa risasi. Sasa alikumbuka kila kitu baada ya kushuka na kuchukua udongo pale chini mahali ambapo alikuwa amepigwa Joseph risasi. Alikumbuka maneno ambayo alikuwa ameambiwa na Joseph, mtafute BLM umuue. Maneno hayo ndiyo yalimkumbusha maneno ya Nasoro aliyemuua kwenye ndege iliyokuwa imetekwa na kundi baya la Ambagon. Sergeant akaamka kisha akaikokota pikipiki yake bila kuiwasha na kuificha kwenye moja kati ya vichaka vilivyokuwa karibu na ile jumba ambalo lilikuwa na uzio. Sasa kazi ikawa imeanza. Kwa wepesi bila kesi akarukia ukuta kama paka asiyekuwa na shaka. Tayari alikuwa juu ya ukuta mrefu ambao juu yake ulikuwa na nyaya za umeme. Akachungulia kwa ndani akaona mazingira yalikuwa ni yale yale isipokuwa kulikuwa kuna ongezeko la magari manne. Moja lilikuwa ni Toyota Pickup, Land Cruiser Mkonga V8, Pajero na Raumu ya rangi ya samawati. Taa za nje zilikuwa zinawaka kama kawaida. Kwa ndani vyumba vya chini vyote vilikuwa na giza isipokuwa sebuleni ambako kulikuwa kuna mwanga wa taa, huku mapazia marefu yalikuwa kwa dirishani yaliyomfanya Sergeant asione chochote kule sebuleni. Sergeant bado alikuwa yuko juu ya ukuta akidadisi eneo la ndani la jumba lile. Kwa upande wa gorofani vyumba vyote vilikuwa vinawaka taa na kwa ndani isipokuwa tu chumba kimoja ambacho kilikuwa na giza. Sergeant akashuka taratibu kwa adabu isiyokuwa na adhabu mpaka chini asitoe mshindo. Alinyata mithili ya paka anavyokuwa na vizia panya. Akaenda kuchungulia kwenye dirisha la sebleni, lakini hakufanikiwa kuona chochote kile kutokana na pazia kuziba dirisha lote. Tena dirisha lilikuwa na grill lenye vioo. Sajenti aliutazama mlango wa kuingilia sebleni ambao ulikuwa uko chini ya knock, alafu kulikuwa kuna taa. Alihofia jambo moja, nalo ilikuwa ni uwepo wa kamera au vifaa vya kunasia sauti au mienendo ya mtu anayekaribia mlango ule. Alikagua eneo la kinok na kwenye ile taa akiwa amesimama karibu na dirisha upande wa nje. Macho yake ya udadisi yaliukagua mlango, akajisha kwamba hakukuwa na kamera yote ile iliyokuwa imetegwa. Sasa alikuwa amefika kwenye mlango wa sebleni. Akachungulia kwenye kitundu cha kitasa, hapo macho yake yakaona masofa meusi. Akapeleka macho yake upande wa pili. Akashtuka kumwona mzee mmoja mwenye ndevu nyingi akiwa amesinzia, akiwa kakaa chini kwenye kapeti huku akiwa ameegemea sofa. Aligundua mzee yule alikuwa ameelewa pombe baada ya kuona glasi na chupa ya bia ikiwa iko pembeni yake. Sajenti alikitekenya kitasa cha mlango kuona kama mlango utafunguka. Kwa mshangao usiotarajia, mlango ulifunguka, kumbe ulikuwa uko wazi. Hapo akafungua mlango nusu akiwa kaingiza kichwa ndani akichungulia huku akihofia isijekuwa ulikuwa ni mtego kwake. Polepole akawa ameingia kinyata huku uso wake ukikagua sebule ile. Haikuwa na mabadiliko makubwa. Runinga ilikuwa ni ile ile. Masofa ni yale yale. Kabati pamoja na jokofu kubwa. Kilichokuwa kimebadilika ilikuwa ni zulia ambalo lilikuwa na manyoya lenye rangi nyeusi na nyeupe. Alipanda ghorofa ya pili akiwa kashika bastola yake mkononi. Alipofika juu ghafla akasimama baada ya kusikia sauti ya watu wakizungumza. Akatulia kisha akasikiliza. Haiwezekani mpaka sasa hivi hatujaipata chipu ya darubini. Mwezi sasa umeisha, bado mnahangaika tu bila mafanikio yote yale. Ingelikuwa ni bora kama mngeweza kukosa hizi sample na cadaver kuliko kukosa chipu ya darubini ya hospitali. Maneno haya yalimchanganya sana Sergeant. Akiwa kajificha kwenye korido pembeni ya mlango wa kuingilia kwenye chumba ambacho kulikuwa kuna kikao cha siri. Nafikiri kuna mchezo ambao tumechezewa na mwenye uwezo wa kuweza kucheza mchezo huu ni mtu mmoja tu. Sasa naweza kuelewa. Sauti nyingine ya mwanaume ilizungumza. Sergeant alikuwa makini sana kusikiliza bila ya kuwaona watu wale. Mtu gani huyo Dr. Binamungu? Na kuahidi donge nono zaidi ikiwa kama Tufungulia njia ya kuweza kumfahamu huyu adui ambaye anavuruga mipango yetu. Tuambie ni nani mtu huyo? Sajenti aliamini sauti hiyo ilikuwa ni ya kiongozi wa kikao hicho. Alishtuka pia kusikia jina la Dr. Binamungu. Alikuwa akimfahamu kama daktari wa hospitali ya Boreti, ingawaje alikuwa hajazoeana naye. Kufikia hapo Sergeant akawa ameanza kuona mwanga wa kile ambacho kinaendelea. Tayari alikuwa amegundua kwamba Dr. Binamungu ni miongoni mwa wasaliti waliokuwa wamegeuka na kutoa siri za taifa kuhusu hospitali ya Boreti. Nadhani Dr. Beatus atakuwa anafahamu chochote kuhusu kupotea kwa chipu. Yeye ndio mhusika tu. Dr. Binamungu alisema. Sidhani, ile siku niliyomzimisha akawa amezilai hakuwa na ujanja mwingine. Nilichukua hiyo chipu kwenye darubini na kuondoka. Sauti ya mwanamke iliongea. Sergeant alishtuka kusikia sauti ya kike. Kilichomchanganya zaidi ni kusikia kuwa kumbe yule mtu ambaye alikuwa amevaa kininja aliyemuona siku ile alikuwa ni mwanamke. Sergeant hakudhani kama mtu yule waliokuwa wamemuona kwenye kamera siku ile wakiwa kwa room namba 66 angelikuwa ni mwanamke. Jinsi alivyokuwa akitembea, alivyomvamia Dr. Beatus na pia alivyokuwa amebeba ile kadava, hakuna ambaye angeweza kuamini mtu yule alikuwa ni mwanamke. Watu wote walijua kwamba ni mwanaume. Sergeant alitaka kumuona yule mwanamke aliyekuwa akiongea angalau kwa sura yake. Habari za Dr. Beatus kutajwa kwenye kile kikao kilimfanya akili yake ikose utulivu. Aliona ipo haja ya yeye kumwahi Dr. Beatus kabla hajafikiwa na wale watu wabaya. Hakutaka kabisa kuchelewa kama alivyokuwa amechelewa kwenye hospitali ya Boreti mpaka mateka wa ushahidi akawa ametoroshwa. Ghafla akiwa bado pale mlangoni, alisikia mtu akiwa anapanda ngazi kuja ghorofa ya pili kule alipokuwa amesimama. Akajua ni ule mzee mlevi ambaye alikuwa amelala pale sebuleni ndiye ambaye alikuwa anakuja. Upesi akafyatuka na kumfuata kule kule alikokuwa akija. Ahmad. Walikutana kwenye ngazi, yule mlevi akiwa anapanda akiwa kashika chupa yake. Mlevi akashtushwa na uwepo wa sergeant mle ndani. Alikuwa ni kama akaona jini wa kabulini aliyesimama mbele yake. Mlevi kutarajia kutokea kwa sergeant. Sergeant hakutaka hata kumchelewesha, akampiga teke la kifua akadondoka na kuanza kubilingika mpaka chini ilipo ngazi ya kwanza. Maskini mlevi wa watu. Kabla hajafikiri cha kufanya, sergeant akawa amemzima kwa buti la kifua kama mjeshi aliyekuwa amepiga guu pande. Aisee, hapo hapo mlevi akapoteza fahamu. Sergeant alitoka akaenda sebleni, alikagua kagua lakini hakuona jambo la maana. Akatoka nje na kuondoka. Moja kwa moja aliazimia kwenda nyumbani kwa Dr. Beatus. Alichukua pikipiki yake na safari ya Sinza Mori ikaanza. Njia zilikuwa nyeupe pasipo magari. Ilikuwa tayari imehitimu saa 10:30. Lisali moja alikuwa kashafika Sinza Mori yapata saa 11:30 kukiwa kumekucha. Daladala na magari yalikuwa yameshaanza kutembea barabarani. Alipaki pikipiki yake mbele ya geti la nyumba Dr. Beatus. Bila kupoteza muda alizunguka kwa nyuma akaruka ukuta na kuzama ndani. Nyumba ya Dr. Beatus ilikuwa kimya. Hii ikamfanya sergeant kuwa makini zaidi. Alichungulia kwenye dirisha la sebleni, hakuona mtu yeyote ingawa taa za sebleni zilikuwa zinawaka. Punde sergeant alishtuka kumwona msichana akiwa anatokea pale sebleni. Yule msichana alikuwa akipikicha macho yake yaliyokuwa yamezingirwa na utando wa tongotongo za usingizi. Yule msichana bila kujua kwamba kuna mtu alikuwa anamtizama akafunua kanga yake ambayo amejifunga kwenye shingo kwa mtindo wa mtu anayetoka kuoga. Wow, Sergeant Soni ilimshika kuona msichana yule akiwa uchi kama alivyozaliwa. Sergeant hakutaka kuona mambo kama yale. Alificha macho yake kwa aibu ili asiuone uchi wa yule msichana mdogo ambaye kwa umri alionekana alikuwa na miaka 18. Ghafla Sergeant akaficha macho yake na viganja vyake, alisikia sauti ya viatu ndani ikiwa inatembea. Alichungulia hapo akamwona Dr. Beatus akitokea chumbani akiwa kavaa kwa umaridadi. Yule msichana alivaa kanga haraka haraka, lakini alikuwa ameshachelewa kwani Dr. Beatus alikuwa amemuona. Kwa aibu yule msichana alifunga kanga yake huku akiwa anazuga kwa kuitengeneza sebure. Cha kushangaza, Dr. Beatus alipofika pale sebuleni akamfuata moja kwa moja yule msichana na kusimama nyuma yake huku akiwa anamkumbatia kwa nyuma. Jambo hili likamshangaza sana Sergeant. Iweje dokta mwenye elimu kubwa na anayeheshimika kwenye jamii afanye mambo kama yale? Jambo hili likamchukiza sana Sergeant, lakini hakuwa na la kufanya zaidi ya kushuhudia tu aibu ile. Aliwaona wakinyonyana ndimi huku akiwa anashikana kwa mahaba mazito. Sergeant aligundua kwamba ule ndio ulikuwa mchezo wao, kwani kila mmoja wao alikuwa anamfurahia mwenzake. Walipinduana mpaka kwenye sofa huku kanga yule binti ikianguka, na hapo akawa uchi kama alivyozaliwa. Ilimpa nafasi Dr. Beatus kuufaidi mwili wa msichana yule ambaye Sergeant alihisi kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Mtoto mdogo lakini ana mambo makubwa jamani. Sergeant alijisemea kimoyomoyo huku uhondo ule ukizidi kupamba moto. Punde jambo la kushangaza likamshtua Sergeant. Alimwona yule msichana akiingiza mkono kwenye mfuko wa suruali ya Dr. Beatus.
Hapo Sergeant akawa macho kushuhudia kile anachotaka kukifanya yule binti. Lakini kabla yule binti hajatoa mkono wake ndani ya mfuko wa dokta, ghafla sauti ya mlango wa chumbani kasikika na wote walikurupuka, huku yule binti akiiwai kanga yake pale chini na kujifunga. Dr. Beatus alijiweka sawia na kitambo kidogo alisimama mke wa Dr. Beatus akiwa kavaa nguo za kiofisi na mkoba wake begani huku akijiangalia kwenye kioo. Mke wa dokta hakuwashitukia, ni wazi alikuwa hajawaona. Waliondoka na kumwacha yule msichana pale sebuleni akiwa haamini kama alikuwa hajafumaniwa. Sergeant alimlaumu sana kimoyomoyo yule binti kwa yale ambayo alikuwa anayafanya, lakini hata hivyo alimtetea kuwa huenda alikuwa amelazimishwa na dokta, hivyo hakulaumiwa ni Dr. Beatus. Bado akiwa dirishani kwa nje alishangaa kuona yule binti akijibwaga kwenye sofa huku akiwa anachekelea kama mtu alikuwa amefanikisha jambo hivi. Hii iliongeza umakini wa sergeant. Alikuwa anataka kujua ni kwa nini yule binti alikuwa anacheka kwa namna ile. Hapo alikumbuka muda ule yule binti akiwa anaingiza mkono katika mfuko wa Dr. Beatus. Akili ya udadisi kabisha hodi na macho ya uvumbuzi yakachomoza kama jua la wakati wa kiangazi. Yule msichana akiwa kakaa pale sofani alitoa kifaa kilichofanana na chip. Sergeant alipagawa alipokiona. Akili yake ikamwambia ndo ile ile chip wanayoitafuta, ndo ile ile chip ambayo kama ataipata inaweza kumfanya akawa huru. Mapigo ya moyo yalienda upesi sana kama kimbunga. Mwili ukamsisimuka mno. Akili yake ilikosa utulivu kikipiga teke. Angeachaje kupagawa ikiwa chipu hiyo ndio inayodaiwa kwamba yeye ndiye kaiba? Chipu iliyokuwa imemgeuza kuwa mkimbizi katika nchi yake mwenyewe. Ingawaje kulikuwa kuna kupotea kwa kadava, lakini aliona kama angepata ile chipu ingeweza kumpunguzia mzigo kwa kiasi fulani. Lakini iweje yule msichana aibe ile chipu kwenye mfuko wa Dr. Beatus? Ana kazi nayo gani? Kama ametumwa, nani aliyemtuma? Mbona ni msichana mdogo, lakini jambo alilolifanya ni kubwa. Sajenti alivamiwa na msururu wa maswali yasiyokuwa na majibu. Huyu msichana ana muda gani katika nyumba ya Dr. Beatus? Sajenti akanong'ona. Wakati huo yule binti akinyanyuka na moja kwa moja kaelekea chumbani ambako jambo ambalo lilimfanya Sergeant kuangalia anaelekea chumba kipi. Basi baada ya kujua chumba alichokuwa ameingia yule msichana, Sergeant akazunguka mpaka lilipo dirisha la kile chumba. Alipofika dirishani akamsikia yule msichana akiongea na simu. Ilikuwa kazi rahisi sana tofauti na ambavyo alivyokuwa anategemea. Nilimlagai na penzi zito mpaka likampofusha, likamlewesha akili yake ikawa chakali. Mke wake ndo alitaka kuwa kigagula, lakini kabla hajatokea tayari alishaweka mikononi chipu ya darubini. Nasubiri maelekezo yenu. Yule binti aliongea kwa wasiwasi huku akiangalia huku na huku kama mtu asiyejiamini, licha kuwa alikuwa yuko peke yake. Hakutaka mtu yeyote yule ajue yale ambayo alikuwa akizungumza kwenye simu. Mfanyie haraka kabla hajarudi, maana nina uhakika atarudi muda mfupi ujao atakapogundua kama ile chipu hana. Sawa, na wasubiri. Yule binti aliongea kisha akawa amekata simu. Akachukua bahasha akaiweka ile chipu kisha akawa ameingiza ndani ya begi lake la nguo. Kisha akatoka kwenda sebuleni kuendelea na shughuli zake. Basi sergeant hakutaka kupoteza muda. Hapo hapo akaondoka upesi na kwa umakini wa ajabu aliingia sebuleni bila yule binti kumuona. Wakati yule binti alikuwa akipiga deki. Kilichomshtua yule binti ilikuwa ni mlango wa sebuleni kujigonga, lakini alipoutazama aliukuta umefungwa. Aliutazama kwa kitambo kama mtu mwenye mashaka, lakini baadaye alipuuzia. Kumbe kishindo cha mlango kilisababishwa na sergeant aliyekuwa ameingia na kurudisha ule mlango. Sergeant kwa upesi bila kupoteza muda, huku akijua kuwa wale watu waliokuwa wanaongea na yule binti kwamba wapo njiani wanakuja, hivyo wasije wakafika kabla hajaitia ile chip mikononi mwake. Akafika kwenye ule mlango wa chumba cha yule msichana. Lo, haikuwa rahisi kama alivyotarajia. Alikuta mlango ukiwa umefungwa kabisa. Aling'ata meno kwa hasira, huku akiwa anajiona kama yule msichana alikuwa kamzidi ujanja. Sergeant akarudi kwa kunyata mpaka sebleni bila kuonekana. Kama paka aliyekuwa anawinda, alipeleka macho yake huku na huku akitafuta mahali ulipokuwa funguo. Aliziona funguo nyingi juu ya meza ya kulia chakula. Akili yake ikamwambia kwamba pale hakuna funguo za kile chumba cha yule msichana. Akatazama zaidi na zaidi, lakini hakuona dalili za kuwepo kwa funguo ya kile chumba. Sasa akili yake ilikuwa imekaribia kukata tamaa. Mwili ulianza kupata joto. Aliona kama vile anaenda kushindwa kuipata ile chipu ya darubini. Akili yake ikamwambia kwamba mfuate yule binti na kumweka chini ya ulinzi aseme wapi ilipofungua chumba chake. Kabla hajafikia maamuzi, akiwa anawaza jambo hilo, punde simu ya yule msichana iliita. Sergeant akashtushwa sana na sauti ya mlio wa ile simu. Sijui nini kilimshtua, labda akili yake ilikuwa inaamua kumshtua tu. Yule binti aliacha kupiga deki akawa ameenda kupokea simu. Kumbe simu ilikuwa iko juu ya meza ya kuwekea runinga. Sergeant akashtuka kuona funguo kwenye meza ya kuwekea runinga, kumbe ilikuwa ni ile funguo ya chumba cha binti alikuwa ameweka pamoja na simu. Basi yule binti baada ya kupokea simu akaongea kwa sauti ya chini kisha akametoka nje. Sergeant akagundua kwamba mle ndani hakuwa binti peke yake, kwani kama angelikuwa peke yake asingeongea kwa sauti ya chini. Yule msichana alitoka nje na hapo Sergeant akawa ametumia hiyo nafasi kuichukua ile funguo. Moja kwa moja akaenda kwenye kile chumba cha yule msichana, akafungua bila kupoteza muda. Akafungua ile begi na kuchukua ile chip. Moyo wake ulifurahi mno. Ile chip ilikuwa ni ukombozi wake. Ilikuwa ndio funguo la gereza lake ambalo lilikuwa limemfanya kuwa mfungwa asiye huru. Baada ya kuichukua kama ameondoka kuelekea sebuleni. Punde akiwa yuko sebuleni akasikia geti la nje likifunguliwa. Hapo akaenda kuchungulia dirishani, akamwona yule binti akiwa anaingia getini amefuatana na mwanaume mweusi. Yule mwanaume alibaki pale getini kisha yule msichana akaingia ndani. Sergeant alijificha kumpisha yule msichana apite bila kumuona. Kisha kwa upesi akarudi dirishani kuchungulia, akamwona yule mwanaume mweusi akiwa anachungulia mara kwa mara nje ya geti. Uso wa yule mwanaume ulikuwa na wasiwasi, ulikuwa umeficha hila na uovu wa siku nyingi. Kitambo kidogo yule msichana akatoka. Sergeant akajibanza bila kuonekana. Kisha akawahi dirishani na kuangalia. Alimwona yule mwanaume mweusi akitabasamu baada ya kumwona yule msichana akija. Yule msichana baada ya kufika akasimama mbele ya yule mwanaume mweusi. Aligeuka nyuma kutazama dirisha la sebuleni. Aliliyomfanya sergeant kujificha kwa haraka sana kama umeme, huku akiwa anapumua kwa pupa mithili ya panya ambaye alikuwa amekosa na mtego. Baadaye sergeant alichungulia tena, akamwona yule binti akiwa anaendelea kuangalia huku na huku kama mtu ambaye alikuwa anahakikisha kuwa hakuna anayemuona. Baadaye yule binti alipokuwa amehakikisha hali ni shwari, akafungua ile kanga yake na kuitoa ile bahasha yenye chip na kumkabidhi yule mwanaume mweusi. Wote wakatabasamu. Kisha yule mwanaume mweusi akaingiza mkono kwenye ile bahasha, akatoa ile chip ya darubini ya maabara kuu ya Boret. Sergeant akatabasamu. Kitendo cha Sergeant Warioba kuipata ile chip ya darubini kilifufua upya nguvu ya uhai katika mifupa yake. Tumaini lililokuwa limepotea likarejea tena. Usiku wa saa 6, tukirudi upande wa Fernanda, aliamka kutoka usingizini. Hakuona haja kuendelea kulala kwa raha zote ili hali yupo katika majanga. Kuendelea kulala ni kuwapa adui zake nafasi ya kuweza kumwangamiza, jambo ambalo hakutaka litokee. Akaingia bafuni akaoga, kisha akarudi chumbani kujiandaa. Kutokana hakuwa na nguo zingine alizobeba, alivaa nguo zile zile alizokuja nazo. Alijitazama kwenye kioo akalizishwa na jinsi alivyokuwa amejipodoa. Ni kweli kwamba alikuwa amependeza licha ya kwamba alikuwa amevaa nguo zile zile. Uzuri wake ulichangia kwa sehemu kubwa sana. Fernando alikuwa ni mwanamke mzuri kupita kiasi. Alitoka nje ya ile loji kisha akawa ameenda mahali alipokuwa ameegesha gari lake. Alikuwa anatembea akiwa anakagua huku na huku kuangalia usalama wake. Hali bado ilikuwa shwari kabisa. Hakuna dalili yoyote ile hatari, ingawaje haikumfanya yeye aamini ile eneo kwamba ni salama kwa asilimia zote. Hivyo bastola yake ilikuwa imeiweka mahali rahisi kabisa ambapo kama hatari itatokea basi angeweza kuichukua kwa haraka. Aliingia ndani ya gari kisha kama ameondoka eneo lile na kupotea katika barabara ya Bagamoyo akiifuata barabara iendayo Dar es Salaam. Akiwa njiani akapata wazo la kwenda kwa Meja Jenerali Mr. Vanessa Kagoda ambaye alikuwa akiishi na familia yake maeneo ya Masaki. Kutokana na mwendokasi aliyokuwa akiendesha gari haikuchukua saa moja tayari alikuwa ameshaingia Bunju, Dar es Salaam. Ilimchukua dakika 40 kufika maeneo ya Masaki akitafuta nyumba ambayo alikuwa anaishi Meja Venance Kagoda. Haikumchukua muda akaiona. Ilikuwa ni nyumba ya kisasa iliyokuwa imezungushiwa uzio wa tofali zilizokuwa zimepakwa chokaa. Ndani yake zilikuwepo bustani za maua mazuri na miti kadhaa ya hapa na pale iliyokuwa imezidisha uzuri wa mandhari ile. Fernando akaendesha gari yake polepole akipita geti la ile nyumba ya Meja Venance Kagoda, akaenda kusimamisha gari mbele umbali wa hatua 100. Akaegesha gari pembezoni kabisa mwa barabara kisha akawa amechungulia nyuma na mbele kuona usalama wa eneo lile. Bado eneo lilikuwa ni tulivu. Nyumba za eneo lile zilikuwa ziko kimya zikiwaka taa, huku wadudu wa usiku wakiwa wanasherehekea kwa sauti ya nyimbo walizokuwa wanazijua wao. Fernanda akawa ameshuka hapo akiwa kavaa koti la rangi ya ugoro, kichwani akiwa kavaa kapelo. Alitembea kwa tahadhari mwendo wa kilimbwende kama paka. Alipotembea hatua 50 akiwa nusu kwa nusu katika alipokuwa ameegesha gari yake na ile nyumba ya Meja Venance, alishtua sauti ya gari lililokuwa linakuja upande wa nyuma alipokuwa ameiacha gari yake. Kwa upesi alikimbia na kujificha kwenye mti upande wa kulia wa ile barabara.
Ile gari ambayo ilikuwa inakuja ikasimama kule alipokuwa ameegesha gari lake. Moyo wa Fernanda ukaanza kupiga kwa hofu, huku mwili wake ukipandisha joto la uoga. Fernanda akachungulia kule iliposimama gari lake, akaona wanaume wawili wakishuka kwenye ile gari. Wanaume wale walikuwa wamevalia nguo nyeusi, mikononi wakiwa wamebeba bastora na mmoja alikuwa ameshika kurunzi akiwa anamulika gari ya Fernanda. Wakalisogelea gari la Fernanda kwa tahadhari kubwa, akiwa wameelekezea bastola walizokuwa wamezishikilia. Yule mwanaume mwenye kurunzi alipomulika kwa ndani hakuona mtu. Akajaribu kufungua milango ya gari lakini hakuweza kwani ilikuwa imefungwa. Hapo aligeuka na kumulika mbele alipokuwa amejificha Fernanda. Ule mwanga wa kurunzi ulimkosa kosa Fernanda. Kama sio Fernanda kujificha kwa upesi basi wangeweza kumuona, lakini Fernanda alikuwa ni mwepesi kama chui. Hata hivyo moyo wake ulikuwa unapiga kite kwa hofu ya kutaka kuonekana. Wale wanaume wawili ambao mpaka muda huu Fernanda alikuwa hawaelewi ni akina nani, walianza kumulika mulika upande huu na upande huu wakimtafuta aliyekuwa ameegesha ile gari pale. Waligawana upande, mmoja kaenda upande aliko Fernanda, mwingine akaelekea upande ule ilipokuwa linaelekea gari la Fernanda. Mwanaume mwenye kurunzi ndiye ambaye alikuwa anakuja kule alipokuwa amejificha Fernanda. Mwanga wa kurunzi ulikuwa ukizichanga milindimo ya moyo ya Fernanda. Yule mtu alikuwa akimulika mulika bila mpangilio, mara amulike juu, mara chini, mara kushoto, mara kulia, hali iliyokuwa inawashtua mbwa wa eneo lile na kuwafanya waanze kubweka. Yule mwanaume tayari alikuwa ameshakaribia pale alipokuwa amejificha Fernanda. Ni kama hatua 5 tu. Fernanda akatoa bastola yake mafichoni akiwa ameishikilia mkononi tayari kujihami na kushambulia. Yule mwanaume mwenye kurunzi alipunguza hatua zake kama mtu alikuwa anahisi kwamba eneo lile lilikuwa lina mtu. Polepole akawa anasogea, anasogea mpaka usawa alipokuwa amejificha Fernanda. Kwa upesi aligeuka kulia akamulika na kurunzi yake pale alipokuwa amejificha Fernanda. E bana, nini kiliendelea? Hapo tunaweka kituo msikilizaji katika sehemu ya 4. Alipokuwa Fernanda, alipo Fernanda pamemulikwa tochi. Na Fernanda akashika bastora, alikuwa tayari kumwangamiza yeyote yule ambaye atakuwa amejitokeza mara pale. Kilichotokea msikilizaji, majibu yapo ndani ya sehemu ya 5. Ukiingia ndani ya SMX app sasa hivi unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Na kama unatumia iPhone basi kiboss tucheki kupitia 0677062012 pale WhatsApp. Utaipata simulizi mpaka mwisho. Ni simulizi ya mapigano. Ni kitambo kidogo tumezikosa, lakini sasa hivi hii hapa tunayo. Na tukimaliza hii tutakuja na mlio wa risasi harusini, ambao tunaambiwa kwamba hiyo ilianza kuandikwa ikafuata hii. Na ndio maana kuna kumbukumbu hapa zinakuwa tuchanganya kidogo, lakini huko utaweza kupata kujua zilikuwa zina maana gani. Moja ni kwamba jinsi Fernanda alivyokuwa amekutana na mtaalamu wa kuita Otieno au muite Sergeant Warioba katika ile meli kule nchini Brazil, walikutana vipi? Lakini hapa pia tutajua yataishia vipi. Tulikuwa na mtaalamu wa Warioba upande wa pili na amefanikiwa kuipata ile chip na kuwawekea kablasha kwenye ile bahasha na wakapeana wenyewe wakajua amefanikiwa. Kumbe muhuni alikuwa amebana tu sehemu pale na chip hiyo. Itakuwaje? Yuko ndani ile nyumba ya yule dokta kule, alitoka vipi, ikawaje? Katika sehemu ya 5 majibu yanapatikana. Sina la ziada msikilizaji, tuwe pamoja kwenye sehemu inayofuata.